Kimataifa.
Tumepata jawabu letu leo. DP World, mwekezaji wa bandari zetu. Tanzania, maendeleo, tuko na mama, wawekezaji, serikali, kiuchumi,
Watanzania, maendeleo, tuko na mama, wawekezaji, serikali, kiuchumi,
Tuko na mama, tuko na baba, tuko na mama, tuko na mama, tuko na mama, tuko na mama Samia.
Watanzania, maendeleo, tuko na mama, wawekezaji, serikali, kiuchumi,
Tuko na mama Samia.
Tuna furaha Watanzania, maendeleo ya nchi yetu, kiuchumi tutaimarika, tutaenda sawasawa na teknolojia ya dunia ilipo sasa.
Tusibeze uwekezaji, achana na virusi itakupoteza. Baba, Watanzania, maendeleo, wawekezaji, serikali, kiuchumi,
Watanzania, maendeleo, tuko na mama, wawekezaji, serikali, kiuchumi,
Samia.
Watanzania kumekucha, mambo wazi, hakuna kuficha. Ni nani mkombozi wa bandari zetu? Tumewaza miaka mingi, kero zetu tumweleze nani aboreshe bandari zetu kitaifa na kimataifa.
Tumepata jawabu letu leo. DP World, mwekezaji wa bandari zetu. Tanzania, maendeleo, tuko na mama, wawekezaji, serikali, kiuchumi,
Watanzania, maendeleo, tuko na mama, wawekezaji, serikali, kiuchumi,
Watanzania, wakati umefika kujikwamua kiuchumi wa kitaifa, kwenda sawasawa na soko la kimataifa. Watanzania, Watanzania, wakati umefika kujikwamua kiuchumi wa kitaifa, kwenda sawasawa na soko la kimataifa. Watanzania wote, Tanzania, maendeleo, wawekezaji, serikali, kiuchumi,
Wawekezaji, serikali, kiuchumi, DJ twende, pisha njia. Andaa pisha njia. Samia elimu na sera zetu, mafanikio ya nchi yetu. Samia tunakuhitaji, mafanikio ya taifa letu.
Studio.
Asante sana, makofi sana kwa Samia Bendi.
Makofi mengi kwa Samia Bendi, kazi nzuri wamefanya, na hii yote ni kwa sababu ya mapenzi ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa jina naitwa James Joseph Shauli, MC wa shirikisho moja Machinga Tanzania, pia ni mwenyekiti wa Samia Bendi. Samia Bendi tumeianzisha kwa ajili ya wajasiriamali wadogo maarufu kama machinga, kwa ajili ya kumsapoti mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazozifanya. Pia na wajasiriamali wadogo tuweze kuwa kitu kimoja ili tumsapoti mama kwa kazi nzuri ambazo anazifanya.
Kazi zinaonekana nzuri, lakini maneno hayaishi. Lakini kubwa na kubwa zaidi tunazidi kumtia moyo akina mama. Kwa kweli sisi tunamuelewa, na ndio maana wimbo wetu unasema tuko na mama.
Lakini naomba usikilize nyimbo ambayo inaitwa Tuko na Mama. Ni nyimbo ambayo imeelezea, kwa sababu usiweze kupinga kitu chochote wala usipotoshwe na mtu, kwa sababu fuatilia kwanza ujue mambo ya bandari, kwa sababu utaulizwa kuhusu bandari utashindwa kueleza chochote.
Kisha ujumbe kwa watu hata wale ambao walikuwa wanazungumza maneno ajabu, ili kuona kwamba sasa Tanzania tunakuwa katika viwango vya kiuchumi, viwango vikubwa zaidi.